Hivi nani ana supply vitu kule jeshi? Wasinyanyaswe wamachinga wote walioondolewa kwenye maeneo ya mjini. Au mimi nasema uongo kuhusu story hii? Twende tukalinganishe. Magufuli anatoa maelekezo kwa Mama Samia, wamachinga wasinyanyaswe mjini. Magufuli anafariki, wamachinga wanafukuzwa kote nchini Tanzania kwenye maeneo ya miji. Sasa nataka kusema si kweli. Mama Samia alipewa hadi kazi very sensitive kwenye nchi yetu. Alafu haya anayosema hayana kiapo, nimeyajua mimi nikiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna kiapo isipokuwa kiapo ambacho kipo siwezi kuambia ni kwenye kamati ya maadili, kwa sababu kule tunaapa tusizungumza ndani hatukitoi nje. Haya mengine haya kwa watu wa CCM mtandao wasiokuwa na uhalali nitawaambia tu. Kuna ndege yetu iliyowahi kukamatwa Afrika Kusini. Yuko bwana mmoja, na hii ilikuwa serikali ya Kikwete ilipokuwa inampatia Dangote eneo Mtwara, walibomoa bomoa watu pale. Yuko bwana alikuwa pale ana mashamba mashamba yake, ndio yule mzungu akaenda akashika ndege yetu kule. Sijui ilikuweje, Rais Magufuli akasema ili kutuma, anatuma gana inavyompendeza mwenyewe, mtume huyu, amtume huyu, amtume huyu, amtume huyu. Sisi wote tumewahi kutumwa kazi na Rais Magufuli, assignment ya kwenda kusimamia urejeshaji wa ndege yetu Afrika Kusini alipewa Mama Samia akiwa makamu wa rais. Na kipindi hicho sisi kwenye chama tunafuatilia kila kitu kwenye serikali. Kazi anapewa makamu wa rais, baadaye katika process anaibuka Mchengerwa. Hata watu walioshiriki kwenye negotiations zile wanashangaa inakuwaje? Saa ingine tunasema tunaelekea huku, ndio mwelekeo wa nchi, watu wanakuja wanaturudisha tunaelekea huku. Na yasema haya maneno kwa sehemu ili wajue tunajua. Si tulijua mwaka huu mnamaliza uongozi, tunarejesha chama chetu kwenye mstari na kushughulika na watu hawa. Lakini nimegundua sio rahisi ni kuacha. Kwa sababu gani? Ya makando kando ambayo mko nayo. Makando kando haya ni kwa manufaa ya Watanzania? Hapana, la hasha, ni manufaa yenu wenyewe, haikubaliki. Sasa wezi wa siku hizi wakiiba, unajua wanachokifanya? Zamani wezi Ulaya kule wakiiba wananunua picha, paintings za sanaa, paintings, mapicha ya zamani, Picasso, sijui nani, mapicha picha yale, picha ya Da Vinci, mapicha ya Mona Lisa, yote yale wananunua hayo mapicha. Sasa na saa za mkononi zile za gharama wananunua hizo, ndio wanafichamo zile pesa zao kwenye vitu vile vya thamani. Sasa huko ujinga mmoja wa wezi tangu zamani mpaka leo, wakishakuwa na pesa nyingi huna kwa kuzipeleka, kwa sababu ni nyingi, umeiba ni nyingi mno. Ulimbukeni ni kununua magari ya fedha nyingi ya kifahari. Kwa unaweza kwa mtu kwenye yadi yake amejaza magari. Ogopa sana mtu ambaye anapanda gari moja kwa wakati mmoja, lakini ana magari 50 kwenye yadi. Sio biashara, ni ya kwake mwenyewe. Anatakatisha fedha, anatakatisha fedha. Narudia tena, ogopa sana mtu wa namna hiyo, ogopa sana. Na hapa ndipo TRA inatakiwa ingie na kuuliza, we unanunua gari ya bilioni 2, aha, okay, tunakushukuru tumepata kodi hapo, kile unajishughulisha na nini? Nini kazi yako? Kwa sababu lazima tuulizane kama taifa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapo wana hela isiyojulikana halafu hakuna mtu wa kuuliza, haiwezekani. Wanajenga majumba ya kifahari, ma penthouse. Penthouse ni majumba ambayo ni ya kifahari, makasri. Ndio Masaki inavamiwa sasa hivi, kulia kushoto, kati kote.
Ni vizuri tukafanya tathmini hii mashirumi ya magorofa hata Kariakoo naona na mashirumi yanaanguka mengine, ni wakina nani? Fedha hii wanapata wapi? Hamwezi kuwa taifa la watu ambalo pesa watu wanazo tukiholela na hawaulizi maswali. Hata Marekani huwezi kuondoka na dola zaidi ya 20,000, watakuuliza unapeleka wapi na unatakiwa udeclare. Hapa kwetu hizi dola zimezagaa kwa kiasi kikubwa, zinatoka wapi? Pesa zimezagaa zinatoka wapi? Magorofa yanajengwa, magari ya kifahari yanatoka wapi? Tumekuwa taifa holela kwamba ni neema zimeshuka. Hapana. Sasa tumesema miradi imekwenda kipindi cha Magufuli. Mimi nitawaambia sio kweli, miradi mingi haijaenda. Nitawatajia vitu vichache afu nitaweka video yangu ya mwaka 2021 niko bungeni nawaeleza mambo ambayo mpaka leo wameenda kwenye kampeni jana hawajatekeleza. Sasa nauliza, kama hawakutekeleza kwenye miaka hii mitano, kipi sababu ya kutekeleza kwenye miaka mitano inayokuja? Gridi ya taifa ya maji tumezungumza kipindi hicho, niko kwenye chama, tumeshaipanga iwepo, na mimi nikaingia bungeni nikatoa mchango wangu kuhusu gridi ya maji ya taifa. Naona imeingia kwenye ilani 2021 ikiwezekana, 2022 ikiwezekana, 2023 ikiwezekana, 2024 ikiwezekana, 2025 ikiwezekana, kuunganisha maji ili gridi ya maji iwe kama gridi ya umeme, yakikosekana huku yanatoka huku, yakikosekana kule yanapatikana huku. Tupewe sababu hili litakiwa lifanyike katika miaka hii mitano, kwa nini halikufanyika? Unajua story ya bwawa la Mwalimu Nyerere itakuwa likamilike 2021, lakini ulikuwepo mchezo pale, yuko waziri mmoja alikoludi na mkandarasi, akawa anazungumza moja kwa moja na mkandarasi, anaruka anaruka mpaka mshauri mwelekezi tuliomweka wenyewe, na pale tuna mgogoro, tutadaiwa deni kubwa. Siku moja nchi hii wenye haki watakapokuwa wameshika mamlaka, zile pesa zote zirudishwe, sio madai halali, ni deni la kutengenezwa. Hata kuchelewesha ule mradi haikuwa kwamba kuna matatizo, sijui winchi ya tani 27 pale kuna winchi zinabeba tani 100. Tunadanganya danganywa hivi. Mimi kuna kipindi mwaka 2021 nikamfuata mkurugenzi wa usalama nikamwambia, nimetafuta mtu wa kumwambia kuhusu jambo hili, tunahujumiwa bwawani, tafadhali tazama jambo hili. Mimi pia ni Mtanzania. 2021 unasema hatujawahi kumwambia Mama Samia kuhusu kuhujumiwa nchi yetu. Mimi nimevumilia miaka mitano kuja kusema naacha kazi, sitaki, bora niwe sifuri, nizungumze hadharani. Hawa wahuni tuwajue na hawana nafasi. Na hii ngoma tunashinda kabisa, na kuhakikishia kama huyu Mungu wa mbinguni aliye hai aishivyo, wahuni hawana nafasi kwenye nchi hii. Ili dogo la flyover mnafahamu. Flyover zote tulizipanga kwenye ilani ya mwaka 2015-20 zitakuwa zile zimekamilika kipindi hiki. Ziko wapi? Tunaambiwa tena zitapelekwa mbele. Tupe sababu kwa nini hazikujengwa kipindi hiki. Cheki barabara wanavyotindua sasa hivi na hazikamiliki. Kwa nini? Pesa hakuna. Mbona tumekopa pesa nyingi sana? Yaani kila siku mimi nasoma kuhusu hizi habari za madeni. Pesa tunakopa, kodi tunakusanya, kwa nini miradi haiendi? Hii habari ya wakulima tumeongeza bilioni 200 mpaka bilioni 900. Waulizeni wakulima, si mnazunguka huko. Mimi nitawaambia mambo mawili tu machache. Hapa nchini kuna viwanda vya kuzalisha mbolea. Sasa hivi vile vya uhakika tuna Minjingu
I'm a motherfucker gentleman.
Mines and Fertilizer Company na tuna ile pale Dodoma.
I'm a motherfucker gentleman.
Ujazi wao wa kuzalisha mbolea za aina
Father gentleman.
Mahitaji yetu